Tunazo dakika 10 hapa za kuzungumza na Nabii Olivia. Baada ya hapo tutakuwa tunamalizia hapa na kivuli. Kwa kama bado uko nyumbani, usitoke kwenye TV yako, kwa maana tukirudi tutasoma meseji zako, alafu tutaweza kukuhaga hapa baada ya kutaja tu mshindi. Karibu sana Nabii Olivia.
Amen. Bwana asifiwe.
Amina, habari ya huduma?
Namshukuru Bwana.
Karibu sana. Wiki iliyopita tupata neema ya kuweza kuwa na wewe hapa, lakini wakati nilipokuuliza wiki iliyopita kuhusiana na mwaka, ukaniambia Jimmy, huu ni mwaka wa urejesho. Nakumbuka kitu kama hicho. Lakini nitamani leo tuambie huu urejesho unasimamia kwenye eneo lipi? Unaposema mwaka wa urejesho, Biblia inasimama wapi? Lakini kwa mtu ambaye yuko nyumbani, Mungu afanye nini kwenye maisha yake 2022 kupitia urejesho?
Amina. Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa kunipatia kibali cha kuweza kufika kwenye madhabahu ya Chomoza.
Amen.
Barikiwe na hongereni kwa kazi nzuri.
Asante sana.
Huu nilisema ya kwamba ni mwaka wa urejesho, na kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ya 7 unaweza kusoma wewe ambaye unanifuatilia nyumbani. Tunakuta habari pale ya sanduku la agano ambalo lilichukuliwa na likakaa mahali kwa muda wa miaka kama 20. Lakini tunaona wale watu baadaye wakachoka, wakaanza kumuombolezea Bwana. Lakini Mungu akamtumia mtumishi wake nabii. Nilisema kwamba Mungu amekuwa akiinua watumishi wa Mungu kutokana na kizazi na kizazi na matatizo yaliyopo na changamoto zilizopo. Kwa wakati huo tunaona Mungu anamuinua Samuel, anawapa maelekezo. Mahali popote ambapo panakuwa na tatizo, Mungu huwa anasema, kwa sababu ni Mungu ambaye anasikia, ni Mungu ambaye anajibu, ni Mungu ambaye halali. Na tunaona kwenye kile kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 7 na mstari ukisoma kuanzia ile sura mstari wa 2, tunaona kwamba anasema ikawa tangu siku hiyo ambayo sanduku lilikaa Kiriathi, ulikuwa mwaka ilikuwa mingi, miaka kama 20. Biblia inasema wana wa Israeli wakamuombolezea Bwana, na Mungu akasema na mtumishi wake kwamba nini kinatakiwa katika zile changamoto walizokuwa wanapitia. Tunaona anawapa maelekezo. Cha kwanza anasema wamrudie Bwana kwa mioyo yao yote. Ukisoma huo mstari anasema Bwana, ikiwa mnamrudia Bwana kwa mioyo yenu yote na kuiondoa miungu ya kigeni. Kipindi hicho walikuwa na miungu wanaiabudu. Kuna watu hata sasa unaweza ukawa unaabudu vitu fulani fulani, yani anavitegemea, anategemea mali, anategemea waganga, wengine anategemea hata mwili wake. Ile ni miungu kwa ajili ya kujifurahisha, kwa ajili ya kupata vitu fulani fulani. Tunaona nabii anawaambia kwamba mrudieni Mungu kwa mioyo yenu yote. Nikasema huu mwaka mahali popote ambapo unaona kwamba kuna vitu unavitegemea zaidi ya Mungu, acha, anza kuishi kwa kumwangalia Mungu peke yake. Nabii anawaambia wamrudie Mungu. Tunaona hapo mbele anasema waondoe miungu waliokuwa wanaiona ni tegemeo. Mtu ambaye ananitazama asubuhi ya leo, Uncle Jim, atakapofika mahali akatoka kwenye kutegemea watu, kutegemea vitu, akamwangalia Mungu peke yake, atatoka kwenye shida, atatoka kwenye kuteseka, atatoka kwenye magonjwa. Kuna watu wanategemea dawa, kuna watu wanakunywa dawa kwa muda mrefu. Sisemi ya kwamba uache dawa, inua sasa imani yako, anza kumgeukia Mungu. Kwa hiyo tunaona nabii anawapa maelekezo. Na kwa wakati huu Mungu anakuwa ametuma watumishi kwenye maisha ya Watanzania. Tutamke neno, tutoe maelekezo, tutoe mwelekeo wa nini kinatakiwa kwenye maisha binafsi na kwenye hata shughuli za kazi za mikono ya kawaida. Na tunaona pia nabii anasema tena ya kwamba wamtumikie Bwana peke yake. Mtu anaweza akawa anampenda Mungu lakini ana vitu vingine ambavyo anavitegemea, vinazuia muujiza, vinazuia baraka. Mungu anataka mwaka huu kwa Mtanzania anayenitazama mimi na neno ambalo aliweka ndani yangu, umtegemee Mungu peke yake, usichanganye mambo, huku na Mungu kidogo, huku na shetani kidogo, hauwezi kufanikiwa. Zaidi pia tunaona akawaambia kwamba wamtumikie Mungu. Unafanya nini kwa ajili ya Mungu? Je, Mungu akimbinguni akikuangalia duniani, unaishi kwa faida ya Mungu? Hiyo kazi ya mikono ambayo unaifanya inamfaidia Mungu nini? Nenda kwenye nyumba za ibada, nenda ukasali, toa, jitoe, jitoe kazini kwako, jitoe kwenye biashara, yani jitume na Mungu ataonekana kwenye maisha yako.
Zaidi pia tunaona nabii anawapa maelekezo wenyewe, ilifika mahali wakagundua kwamba wana madhambi wameyafanya. Tunaona anasema kwenye mstari ule wa 6, wana wa Israeli wakamwambia Samuel, usiache kumlilia Bwana. Na unaona anasema kwamba mstari ule wa 6 anasema wakakusanyika huko Mispa, wakateka maji, wakamimina mbele za Bwana. Na anasema waliposikia wakakusanyika kupigana na wana wa Israeli wakaogopa. Lakini tunaona waligundua mahali kwamba wamekosea. Nikasema ya kwamba ni mwaka ambao ukigundua kwamba umekosana na Mungu wa mbinguni, tengeneza, usisubiri. Na nikasema waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya kwanza mstari wa 9 anasema tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki wa kutusafisha na udhalimu wote. Una makosa gani? Kuna vitu gani unajua umevifanya hivi vitu vimemkasirisha Mungu? Na makosa na madhambi yanazuia baraka, yanazuia muujiza, yanachelewesha kazi, yanachelewesha pia uponyaji. Nikasema ni mwaka ambao Mungu anataka kurejesha afya iliyoharibika, kurejesha watu ambao wamefilisika kwenye mitaji. Tunaweza kuona hata kwenye eneo la siasa kuna marejesho. Kuna watu walikuwa kwenye nafasi wakatengeneza mazoea. Mungu anarejesha uchaji, haki, anarejesha kutenda sawa sawa na anavyotaka Mungu. Kwa hiyo ninawaasa Watanzania kwenye maeneo tofauti tofauti, iwe ni kwenye eneo la dini, iwe ni kwenye eneo la biashara, iwe ni kwenye eneo hata la siasa. Hebu jitafakari, mrudie Mungu. Kama kuna mahali ulikuwa mtu unachukua rushwa, mtu unabaka, unafanya ukatili wa kijinsia, ifike mahali mwaka huu amua. Ndio maana nikasema ni mwaka wa marejesho. Mungu anataka kumrejesha mwanadamu kwenye asili yake, kwenye mpango wake, na anataka kumbariki. Ukisoma hiyo Mwanzo 1:28 anasema zaeni mkaongezeke. We ukimrudia Mungu, we ukatubu, Mungu ni lazima atajidhihirisha katika maisha yako. Kwa sababu kuna wakati mwingine mwanadamu anakosana na Mungu. Kwa hiyo mwanadamu mwingine hawezi kumsaidia ila Mungu peke yake. Mtu akimcha Mungu, mtu akaa karibu na Mungu, akarejea kwa Mungu, Mungu atakukutanisha na watu sahihi, na watumishi sahihi, na kazi sahihi, na mahusiano sahihi. Hata kama kuna magonjwa, kuna vitu viliharibika, Mungu mwaka huu anaenda kurejesha.
Amen.
Hata Tanzania inaenda kurejea mikononi mwa Mungu. Tunaona pia ule mstari wa 9 anasema ndipo Samueli akatoa kondoo wa kuteketezwa akamlilia Bwana, Bwana akamuitikia. Mtu anayenisikiza asubuhi ya leo, mimi ninalo neno moja kwake. Yaani ukikaa vizuri mwaka huu na ukawa na mahusiano mazuri na Mungu na ukaheshimu watu na ukatenda haki, Mungu atakuitikia. Samueli alimlilia Bwana. Ifike mahali mtu ambaye ananitazama, utenge pia muda na Mungu binafsi. Sio lazima kwenye nyumba tu za ibada, wewe mwenyewe binafsi Uncle Jimmy unakuwa na muda wa kumlilia Mungu wewe binafsi. Nabii atoa maelekezo kumrudia Mungu, kutubu, kuondoa vitu ambavyo vinazuia muujiza. Kwa sababu Mungu wetu ni mtenda miujiza. Lakini miujiza haiwezi kuja kwa mahali ambapo pana ugomvi. Mtu akikosana na Mungu, obvious, kama umekosana na baba yako, umemtukana matusi, utaenda una shida sasa ya ada. Si inabidi utengeneze kwanza.
Kabisa.
Kwa hiyo ni wakati wa mtu ambaye ananitazama asubuhi ya leo kutengeneza pale ambapo anajua aliharibu. Na nina uhakika Mungu anaenda kukuitikia. Na nina uhakika Mungu anaenda kujibu kwa namna ambayo haikuwa ya kawaida. Kwa hiyo mi mwaka huu naweza kusema ya kwamba Bwana alisema na mimi kwa kilichotokea kwa wale watu, kwa changamoto waliokuwa wanaipitia. Na mimi natoa maelekezo, mrudie Mungu. Pale ambapo ulikengeuka, tubu, tengeneza na Mungu, usijihesabie haki. Alafu mtumikie Mungu kwa mali zako, kwa muda wako, jitoe kwa Mungu, waheshimu watu, wapende watu, wasaidie watu wengine, wainue watu wanyonge, wawe kwenye kiwango chako wewe, na Mungu ataonekana kwako. Lakini mwisho tunaona Samueli anasema akalitoa jiwe akalisimamisha Mispa na akaliita jina lake Ebenezeri, akisema hata sasa Bwana ametusaidia. Mimi nina uhakika mtu ambaye anaumwa, Uncle Jimmy, asubuhi ya leo umekata tamaa kabisa. Madaktari wameshasema kweli una HIV positive, unakunywa dawa, una magonjwa ya aibu, ya siri, magonjwa ya zinaa, ni vitu vyako wewe binafsi. Mimi nataka nikwambie hata sasa Bwana anaenda kukusaidia. Hata sasa Bwana anaweza kubadilisha, lakini misingi ya kufuata ni hiyo. Kukaa katika Mungu, kuishi maisha ya kimungu, kuanza upya sasa, usikumbuke tena vitu vilivyopita. Na nikasema pia ni mwaka ambao tunatakiwa watu kusameheana. Yaani maumivu yapo.
Watu wengi wanaweza kawa unatembea na maumivu, unatembea na majeraha, unatembea na mizigo. Tua hiyo mizigo kwa Yesu na Mungu ataonekana. Nadhani nimeeleza kidogo.
Nikushukuru sana kwa sababu the way wakati tunaeleza nikaa na relate na somo la Dr. Elie, the way alivyokuwa anatufundisha hapa muda mfupi. Naona ni kitu ambacho kwa Watanzania kinahitajika kufanyika, kumwomba Mungu aturejeshe katika maisha mapya.
Kabisa.
Na mwaka umeanza, ndio kwanza tarehe ya 9 leo. Ni rahisi sana kutengeneza na Mungu mapema ili Mungu aweze kufanya kitu kwenye maisha ya mtu. Nikupe wasaa kuiombea nchi, lakini pia kama utaweza kusikia kutamka neno kwa ajili ya nchi yetu, lakini pia kumwombea mtazamaji ambaye yuko live na sisi toka asubuhi, hajatoka kwenye TV yake na tutazama wakati hapa nikimsubiri Nathanael kurudi hapa. Karibu Nabii.
Asante. Kwanza nataka ni kuombee wewe ambaye una udhaifu katika mwili. Kuna watu wanaumwa, yani ama unauguza, ama kila unapopata ujauzito unaharibika, ama unalima hauvuni, ama una mapito ya kiuchumi. Mungu wetu tunayemtumikia ni mwaminifu. Mungu wetu katika ulimwengu wa roho hakuna umbali. Pale pale ulipo ukiamini nitaomba na Mungu atatenda muujiza kwenye Januari hii, utavuka salama na utatoka kwenye mashaka. Mimi nataka tu nitamke maongezeko zaidi sana. Wewe ambaye unanitazama, ombea nchi. Nami niko hapa kuombea nchi yetu ya Tanzania, amani izidi kutawala. Kila mpango wa adui wa kuharibu nchi hii kuanzia viongozi wetu mpaka mjumbe wa nyumba kumi kumi usifanikiwe. Wacha nitamke neno. Baba Mungu, nakushukuru kwa muujiza wa kunileta mahali hapa asubuhi ya leo. Ninakushukuru kwa ajili ya madhabahu ya Chomoza. Nilisema ya kwamba ni mwaka wa kurejeshewa kila kitu ambacho kimeharibika. Ninaamuru katika jina la Yesu, afya ya mama ya baba huyu ikarejee, amani ikarejee. Kila nguvu na utawala wa adui uliokuwa unaharibu maisha ya Mtanzania huyu, toweka kwa jina la Yesu. Ukaongezeke, ukastawi mwaka huu, mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne na wa tano, ikawe ni mwaka na ni mwezi wa baraka kwako. Pokea kurejeshewa afya yako, pokea kurejeshewa mahusiano yako, watoto wako wakasome na wakaelewe. Magonjwa hayatakuwa sehemu ya maisha yako. Mungu ni Mungu anayekuponya sasa hivi. Natamka urejesho wa afya yako, natamka urejesho wa fedha iliyoibiwa katika jina la Yesu nimeomba, amen.
Amen. Nakushukuru sana Nabii, nikutakie Jumapili njema. Ibada inaanza saa ngapi kwako?
Hivi ninavyotoka hapa naenda ibadani, ibada inaanza saa 3, tayari imeshaanza, na saa 7:30 imekwisha.
Na unamalizaga saa ngapi? Kwa hiyo ibada inakuwa ishamalizika hapo. Amina. Mungu akubariki sana, nikutakie Jumapili njema.
Amen.
Zifikishe salamu zetu pale lipo himu.
Amen. Amen.
Haya mtazamaji, tutarejea hapa punde tu na pale, endelea kutazama Chomoza Clouds TV.
Hawa ni mapacha wawili wasiofanana sura, wamejaa bashasha na furaha ya kukupa tumaini jipya. Mlango umefunguliwa na odi umeisikia. Karibu Chomozani. Chomoza, a hub of hope.